Kumekuwa na maneno ambayo yameendelea kuzungumzika huko kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wengi pia wameonekana kumzungumzia zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki ambacho amefanya kazi ya urais. Sasa hii leo mmoja kati ya wakuu wa mikoa wa Dar es Salaam pale RC Chalamila, yeye ameweza kuzungumzia kuhusiana na Waislamu ambao wamekuwa wakimzungumzia Rais Samia. Sasa ninukuu kile ambacho amekizungumza hapa. Chalamila amesema sisi Waislamu tumepata faida kwa kipindi hiki kifupi. Dini yetu na Mungu wetu amesaidia mmoja wa amini wetu ameshika usukani wa nchi ya Tanzania. Naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa kiongozi wa Tanzania. Maana yake ni nini? Kama mama huyu asingekuwa ametengenezwa vizuri katika imani nzuri ya dini ya Kiislamu yenye mafunzo sahihi, tusingeweza wala dunia isingemuona kama anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba wanaopaswa kuanza kumsemea mema Mheshimiwa Rais Samia ni nyinyi Waislamu. Lakini wakati fulani huwa inashangaza sana unapokuta Muislamu safi anakuwa kinara wa kumsema hovyo Mheshimiwa Rais Samia ambaye ni chimbuko la kwenye nyumba yenu. Kwa hiyo inapaswa mjivunie, mjidai, na tena ikiwezekana mnamwambia Mungu kwamba kijiti hiki akishikilie vizuri, kwa sababu akiharibu yeye ni matusi kwa Waislamu wote, kwamba Waislamu hawa ukiwakabidhi nchi hawawezi. Kwa hiyo nyinyi ndiye msaada mkubwa kwa vinywa vyenu, mtakaa mtasaidia na kumfafanua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ni mali ya kwenye lango lenu, ni mali ya kwenye misikiti yenu, ni mali ya kwenye shule na skuli zetu. Mpaka leo anakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mema yote ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza RC Chalamila kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuzungumzwa huko mitaani. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.